Aliondoka na wakasikia amekufa, wakafukia visima vyote. Kumbuka, amekuwa mkubwa, amestawi Isaka, amekuwa na mali nyingi, amekuwa na kila kitu. Bwana amemtenda mibaraka, amembariki sana. I want to tell you, baada ya kuwa ametendewa hayo yote, bado kana kwamba ikutosha. Fungu linalofuata, Abimeleki akafanyaje?
Basi Isaka akatoka. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu.
Ndio hapo nitaka kufika. Ehe.
Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi.
Toka kwetu, maana umekuwa na nguvu kuliko sisi. Yaani jamaa ametokeza kiuchumi mpaka imefika saa wenyeji wamechoka, wanasema bro, toka rudi kwenu, maana hapa umetuzidi.
Basi Isaka akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari ya
Akaona isitoshe, mimi bwana natoka, kwa kuwa nimetokeza, wameona wivu, wamenifukuza, wanaona natokeza kuliko wao, wana vikao vya husuda. Akatoka akaenda zake Gerari, akawaacha hapo. Ehe.
Akavichimbua vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahim babaye,
Huu ni mwaka wa kuchimbua ile mambo ambayo wengine walishindwa, wewe kachimbue, songa mbele, chimbua.
maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahim.
Jamani, nasema hivi, mwaka huu kachimbue vilivyozikwa na wengine walivyoshindwa. Chimbua changamoto zao, fursa yako. Huu ni mwaka wa kwenda na staili mpya, hata vilivyofukiwa tutavifukua kwa jina la Yesu. Fukua visima, nenda kwenye fursa ambazo wengine walishazikatia tamaa, nenda kafukue, nenda kachimbue. Hata kama walivizika, waliweka na kifusi, go and take them, chukua, maana Bwana ana mpango na wewe, kafukue. Jamani, haleluya.
Amen.
Hebu songa tena, songa tena.
Naye akaviita majina kufuata majina alivyoviita babaye.
Akaviita tena majina kama babake alivyoviita.
Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika.
Ndio sasa wakachimba watumwa wa Isaka, wanachimba visima vilivyofukiwa vya baba yao, wakachimba kisima cha kwanza. Twende mbele.
Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka,
Sasa tena hao wa Gerari nao wivu, wanagombana na wachimbaji wa Isaka,
wakisema, maji haya ni yetu.
wakayataka, wakasema haya ni yetu. Twende mbele.
Ndipo akakiita jina la kile kisima Eseki,
Eseki akaita jina, akawaachia,
kwa sababu waligombana naye.
maana waligombania. Eseki manake ni conflict. Twende mbele.
Wakachimba kisima kingine,
Wakachimba kisima kingine,
wakagombania na hicho tena.
wakamfuatafuata nyuma, wanagombana naye tena.
Akakiita jina lake Sitna.
Akakiita jina lake Stina, maana yake confusion.
Akaondoka huko akachimba kisima kingine.
Hebu ngoja twende pamoja jamani. Amekuwa na ng'ombe, kondoo, amekuwa na watumwa, kwenye mashamba amewapiga bao, kwenye mfugaji bao, kila mahali bao. Yaani yeye anashinda kila mahali, maana yuko na Bwana. Wakamfukuza, akaenda Gerari, wakafikiri hatoboi. Huko nako akakuta visima vimefukiwa, akasema vilivyofukiwa mimi nafukua. Niwaambie, hichi kilikuwa sio kisima cha kawaida.
Amen.
It was risk. It was costful kuchimba kisima. Akachimba cha kwanza kikawa Eseki, kikachukuliwa. Stina kikachukuliwa, akawaachia wana wa Gerari. Lakini he was not tired, hakuchoka.
Jamani, nasema tena, hakuchoka. Huu mwaka naomba usichoke. Ukichimba hapa, ukiona watu wanang'ang'ana, achana nao. Ukichimba tena wanakufatafata, achana nao. You are not of that level. Wewe sio wa hiyo level, achana nao. Chimba tena, chimba tena, chimba, chimba, chimba. Nasema chimba. Chimba. Nasema hivi, kaa mkao wa kuchimba. Chimba, chimba, nasema chimba until they become tired. Mpaka wachoke. Chimba. Jamaa akachimba, alivyochimba ikawaje? As I'm approaching, na niweke hii mic chini sasa. Akachimba ikawaje?
Akaondoka huko akachimba kisima kingine.
Asikiliza. Hapa karibu karibu hapa ameondoka kutoka walipo akina Abimeleki. Akaondoka akaenda akachimba visima. Wakamfuata. Akaona hivi visima vya hapa kana kwamba hao watu bado wananifuata. Akaondoka akaenda mbele zaidi, maana anajua popote anapokwenda the blessings must follow him. Popote anakokwenda baraka hazina budi kumfuata. Baraka za mbarikiwa hazikimbiwi. Akifukuzwa popote aendako zitamfuata.
Amen. Amen.
Kwa maana wema na fadhili zitakufuata siku zote za maisha yako. Na hizo siku za maisha yako ni 2025.
Amen.
Am I talking to someone here?
You are.
Hebu piga hapo mwisho sasa.
Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania.
Mzee, hiyo nataka ukaze sasa as a preacher man. Hebu komaa hapo usikie hiyo kitu.
Akaondoka huko akachimba kisima kingine,
Akachimba kisima kingine.
wala hicho hawakukigombania.
Jamani, hicho hawakuweza kugombana naye.
Akakiita jina lake Rehoboth.
Akakiita jina lake Rehoboth,
Akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi,
kwa sababu sasa Bwana ametufanyia nafasi,
nasi tutazidi katika nchi.
nasi tutazidi katika nchi.
Amen.
Ai. Rehoboth. And 2025, mwaka wa 2025 ni mwaka wa Rehoboth.
Amen.
Nimekuja kukupatia spirit ya Rehoboth.
Amen.
Unafika hatua, unachimba kisima mpaka waliokugombania, waliokuona kufuata nyuma, wanasema kopi aliyokuja nayo mwaka huu haigombaniwi, maana Bwana ametufanyia nafasi, nasi hakuna mtu wa kugombana nasi, tunastawi juu ya nchi. Kaa kikao na mme wako, kaa kikao na mke wako, kaa kikao na wafanyakazi wako, kaa kikao na mchumba, kaa kikao chako mwenyewe, mwambie Bwana, ninataka mwaka huu Rehoboth unifanyie nafasi ambayo hakuna mtu atakayegombana na mimi. Uniongezee level ambayo competitors hawatajua hii mbinu, hawataiweza. I will be alone, unique and peculiar. Maana Bwana akikupa nafasi hakuna mtu wa kugombana na wewe. Hivi Nambala, mnanielewa?
Amen.
Jamani, mnanielewa? Hebu mwambie jirani yako Rehoboth. Mwambie kidogo Rehoboth.
Rehoboth.
Mwambie tena Rehoboth.
Rehoboth.
Usiongee kinyonge, atakuona wewe tu umeongea ili mradi. Komaa kikakamavu. Mwambie hivi Rehoboth.
Rehoboth.
Yaani mwaka huu Bwana anatufanyia nafasi. Jamani, Bwana anakufanyia nafasi mpaka inafika level hakuna wa kushindana na wewe.
Amen.
Kama nyie mnataka hiyo kitu. Hey, mwenzenu nimekuja Kirehoboth.
Amen.
Nataka nafasi ambayo there's no pastor can compete. Hamna mchungaji wa kushindana na hiyo nafasi. Na nilishaanza kumwambukiza mke wangu. Nimemwambia kaa mkao wa Rehoboth.
Amen.
Yaani kama wewe hutaongoka, mimi ni wa kwanza. Mkao wa 2025 ni mkao wa Rehoboth.
Amen. Amen.
Nataka nafasi nyingine. Jamani mwenzenu, mimi nataka nafasi nyingine.
Amen.
Na kuombea Bwana akupe nafasi nyingine.
Amen.
Achana na hao wanaume hao wanaogombaniwa, hao hawana kitu. Kaa mkao wa kupata kimwana kipya, no one can compete.
Amen. Amen. Amen.
Eda, unajua kuna sada angalia nasema hii kuna mahali nikipiga button hivi naona nitawa overdose. Rehoboth. Jamani nasema tena Rehoboth. Yaani hadi unatoka hapa asubuhi unasema acha nikasuke mipango mipya.
Yeah.
Nataka nimvushe mme wangu kwenye level ambazo hata wanawake wengine akiwaona anasema jamani ningekuja huko, lakini huyo mwanamke ni Rehoboth. Level aliyopo sijaona mwanamke jirani jirani. Wo, mke wangu ni Rehoboth. Kiasi kwamba yani huna muda wa kwenda kisima kingine, kisima chako ni Rehoboth. Am I communicating?
Yeah.
You know, kuna kitu na you know, I just want you guys, mafungu huwa yanaeleweka pesa ikiwepo. Usipokuwa na hela mafungu na usoma Bwana teta na wanaoteta nami, pigana na wanaopigana nami. Ukienda kuomba Mungu mateto wanaopigana wewe, mbinguni hiyo kesi haipo. Mwambie Mungu, nimekubali wapinzani, sasa nimekuja kivingine, give me another level. Nipe tena mitoko mipya ambayo hata wenyewe wakija wanasema lakini we cannot compete. Rehoboth. Nimalize kwa kuambia hivi. Sikiza nikwambie hivi. Jamaa, unajua mzee baadaye umalizie hayo mafungu hadi 33, sitasoma huko. Ngoja nimsogelee mzee wangu huyu, siku nyingi ameniambia mbona hahubiri sana hapa kanisani, ninakuja mwaka huu, niko mkao wa Rehoboth.
Amen.
Sikiliza sasa. Jamaa alipochimba kisima ambacho hadi watu wa Gerari wakapeleka taarifa kwa Abimeleki kwamba huyo jamaa kisima alichochimba sasa hivi hakigombaniki. Abimeleki akafunga safari na makamanda wake, wakaenda kuweka kikao cha amani.
Amen. Amen.
Jamani, wakaenda kukaa kikao cha amani.
Amen.
Waswahili wa sasa wanasema akaenda kuomba po. Akamwambia hebu kwanza, kule kwetu Upareni tunasema ngudu. Yaani mchezo umewaka moto, ngudu. Hebu kwanza tuombane msamaha, sitaweza kupambana na wewe. Your level is beyond competition.
Amen. Amen.
Hiki tunafanya ingekuwa iko na wale watu wanaitwa renovative. Wenye renovation. Ungekuta wanasimama wanatembea tu. Misuli imekaza, something is beating the heart. Kuna kitu kinagonga moyo, maana the idea is not simple, is flabbergasting the heart.
Flabbergasting.
Amen.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Ai. Na kwenye mahubiri kama haya hutakiwi kupata watu wengi waliobarikiwa sana. Wakipatikana mmoja au wawili waliokaa mkao wa Rehoboth, it is enough. Rehoboth. Wangapi sasa wanasema pastor, usiku wa leo hata na mimi Mungu kweli. Wakenya wanasema aki Mungu si anifanyie na mimi nafasi nyingine. Kwani kweli mimi Mungu, mimi sio wa kupewa nafasi nyingine tena. Yaani unafika level ambayo mzee Majogoro, si nyewe mmekaa hapa mbele wenyewe ili niwataje hivi. Yaani unafika level ambayo wakikaa vikao unawaambia haya, before mmalize kikao, nina uhakika vile Mungu amenibariki mwaka huu, hiyo kikao haiwezi kufika hapa. Oh, there's no one can guess what the Lord has shown me. Huwezi kujua vile Mungu ameniambia, maana niko kwenye level ambayo hakuna kikao cha kukaa kujadili vile Mungu amenipa. Ngoja niwashirikishe jambo dogo. Mimi niko kwenye level ambayo hata president haruhusiwi kujadili level yangu.
Amen.
Ila tunachopaswa kufanya ni mimi kumheshimu na nifanye kazi ya Mungu. Huwezi kunielewa? Ila naomba Bwana akufungue akili. Kuna mahali unaenda ni Mungu anataka ufike. Wanaosema sasa imetosha bwana pastor, mimi nipewe nafasi nyingine haraka haraka, yani nipewe changu mapema kabla hapajapambazuka. I need another chance. Nipewe nafasi nyingine. Rehoboth. Nione mkono wa mmoja ambaye anasema Rehoboth. Kwani usisimame? Usema Rehoboth. Hivi ni nyinyi wote sasa mkipewa Rehoboth si tutakuwa na mlipuko? Rehoboth. Kama wewe bado ni wa level ya Stina, Eseki, tukuache ugombane. Sisi tumehama. Ni mwendo wa kirehoboth. Ukijua hiyo level inavyofurahisha. Yaani kwanza tangu tumewaza na mke wangu mwaka huu, ile Januari 1 Rehoboth, mpaka hatuoni mtu anayeweza kutujadili. Yaani tunatafuta hata mtu wa kutujadili haji.
Amen.
The level is flabbergasting. Oh yes. Kama kweli umeamua, sio vibaya ukitembea kuja hapa tujaze jaze. Rehobothi, Rehobothi. Mungu amenifanyia nafasi nyingine. Aha. Rehobothi. Mzee, haijaisha mpaka iishe. Katika umri huu Mungu anaweza kufanya Rehoboth. Siogope hii kapeti mlibariki, kwa hiyo inaweza kuwa nzuri tu. Na tumwabudu huyo mfalme sifana. Situje tu kwenye hii kapeti hata tu Rehoboth yatokee hapa. Zivume ni ngao ni ngome yeye milele za kale na. Hakikisha umekanyaga kapeti bwana. Hebu tuanze huo wimbo. Wala watu wao wanaimbaga kama ngonjera. Mungu tunayemwabudu ni mfalme na sifa zake zinavuma. Ana nguvu, power. Oho. Na tumwabudu frigo, na tumwabudu Haleluya.
Ngao
Ningo
yeye milele, ndizo sifa
zake kale na ka. Which number is this?
Number 5, number 5.
Ninaomba tuende vizuri, kuna maneno fulani ninayataka hapa.
Wimbo namba 5.
Anasema tazameni ulimwengu huu ulivyoumbwa ni ajabu sana. Sasa umewekwa mahali pake hata utimize majira yake.
Amen.
This is so powerful. Na tumwabudu 3 4 again. Na tumwabudu huyo ni mfalme, anafaa kuabudiwa. Za nguvu zake yeye ni ngao, ni ngao, ni ngome, yeye milele.
Ndizo
Sifa zake kale na amen. Tazameni, tazameni ulimwengu ulivyo, yani ulivyoumbwa ajabu kuu. Sasa umewekwa mahali pake, kila kitu hata utimize majira yake. Kwa ulinzi wako Bwana, kwa ulinzi wako kwetu Bwana, twakushukuru. Haleluya. Umwema. Huyu Bwana ametulinda mwaka uliopita, ni mwema sana. Pewa chakula kila kiumbe, kila kitu kina mahali. Ni nani aliyefanya? Ni Mungu wetu. Wanadamu ni kwa sababu ya unyonge wetu, wanyonge, lakini tutakuabudu wewe. Twakutumaini ni wewe Bwana, kamwe haupungui wako wema, mkombozi wetu, rafiki. Aya. Ako kabeti kamwisho mmekasikia jamani?
Amen.
Jamani mmekasikia hako? Hako ndio kamebeba weight. Kabeti haka kanabeba uzito ya kwamba wanadamu kweli sisi ni wanyonge sana. Ila ujasiri wa kusema Rehoboth ni kwa sababu tunakutumaini wewe. Tunakutumaini wewe. Na kama kweli tunatumaini Mungu, kamwe hautapungua wake wema. Na huyo kwa nini ni mkombozi wetu na ni rafiki mwema. Fanya urafiki na yeye mwaka huu, usio mwaka wa kawaida. Kila mtu somo hili lina challenge. Not even I, sio hata mimi niliyehubiri. Kila mtu anatakiwa awe na mtazamo mpya. Rehoboth. Nafasi nyingine.
Wanadamu tu wanyonge sana, twakutumaini wewe Bwana, kamwe haupungui wako wema, mkombozi. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Mimi niseme ukweli, hili ni hubiri ambalo limehubiri familia yangu kwanza. Na Mama White anasema mhubiri asihubiri somo ambalo halijamuongoa yeye kwanza. Ningetamani kila mmoja hapa akate shauri, aseme mimi mwenzenu sasa ni nafasi nyingine. I'm looking for Rehoboth. Niko kwa ajili ya kuomba familia yangu yote, mipango, kazi, yani ifike saa there is no one, hakuna anayeweza kupambana na wewe. Rehoboth. Tupige magoti kama ndilo ombi letu. Yani pata muda. Ukiona huna cha kuomba, unaombea tu Mungu nafasi nyingine. Lakini hiyo Rehoboth unaijua wewe ni nini unachotaka. Ni zaidi ya nilichosema. Huenda unahitaji Rehoboth kwa watoto wako, kwa wazazi, kwenye ule mradi. Ungetamani upate nafasi ambayo hakuna mtu wa kugombania. Umechoka kuwa kijana wa kawaida. Umechoka kuwa baba wa kawaida, kuwa msichana, kuwa mama wa kawaida. Unasema Mungu, hata kama kwangu imechelewa, watengenezee basi watoto wangu nafasi nyingine. Usije ukakaa kwenye madhabahu haya ukaondoka na nafasi ya mwaka jana. Mwambie Mungu, hata kama niko kwenye mahusiano nimechoka, nimekuja kivingine, nifanyie nafasi nyingine. Ile miradi unaona kama haina progress, mambo yake ni yale yale, kataa. Mwambie Mungu nafasi nyingine. Kila mmoja aendelee kuomba. Ni usiku wa Rehoboth, the night of another chance. Mwandishi mmoja anasema Rehoboth is peace and expansion. Ni amani na kuongezeka. Rehoboth. Ng'ang'ana na Mungu. Mwambie kama Yakobo, nataka hata kama ni kwa mieleka nivunje upaja, lakini nisiinuke hapa nikiwa na afya ile ile, nifanyie nafasi nyingine. Na nitakupa muda wa kutosha. Wrestle with God. Pambana naye. Hii ni mimbara iliyowekwa wakfu. Shuka hapa ukiwa na Rehoboth, another chance. Omba tena, endelea kuomba.
Nasikia unaponena nami, lakini kweli nataka kwako nizidi kusoge. Bwana vuta, Bwana vuta, nije nisoge sana kwako mtini. Bwana vuta, Bwana vuta, vuta, nije nisoge kwa damu ya thamani. Nina furaha tele, nina furaha tele kila saa nizungumzapo nawe. Ninanena, ninanena kama kwa rafiki, nikipiga magoti. Bwana vuta, Bwana vuta, tuvute Bwana, tusogee hata tuelewe mpango wako usiku wa leo. Kwako mtini. Bwana vuta, Bwana vuta, vuta, nije nisogee kwa damu ya thamani. Turudie, ninayo furaha tele, nina furaha tele kila nikipata muda nizungumzapo na ninanena, ninanena kama kwa rafiki, nikipiga magoti. Bwana tuvute, Bwana vuta, vuta, nije nisoge sana kwako mti. O Bwana vuta, Bwana vuta, nije nisoge kwa damu, kwa damu ya thamani. Bwana tufanyie nafasi nyingine, na Rehobothi ndilo neno tuwezalo kutamka mbele zako. Kwenye afya zetu tunatamka Rehobothi. Tufanyie nafasi nyingine sisi na watoto na wake na waume zetu. Tunaomba nafasi nyingine ambayo hiyo ni levo yako mwenyewe, na hakuna ugonjwa utakaoweza kutung'ang'ania tena. Mungu wetu, kwenye biashara ninaomba Bwana utengeneze Rehoboth. Kuna watu wamekuwa katika mtindo kama wa uzururaji, watapoteza miaka wakiwa wamemaliza kwenye maneno, wakiwa wamemaliza kutokueleweka. Oh Baba, huu ni mwaka wa nafasi nyingine kwa jina la Yesu. Ninakuomba, kuna wasichana hapa, matunda yameiva, ni muda wa kuolewa, wafanyie nafasi nyingine usiku wa leo. Hiyo ni level ambayo watapata wanaume ambao hakuna wa kuwagombania, watakuwa wa kwao.
Both. Kuna watu hapa wanataka kuanza vitu vipya, ila wamekatishwa tamaa na vile walivyoanza na wakazimwa, wakapingwa, wakapitia vita. May you Lord, Mungu tengeneza nafasi nyingine. Rehoboth. Kuna watu tuko kazini, ila hata tukijifanyia self assessment, kujipima wenyewe, tunaona huu mwendo umekuwa wa polepole, wa kudorora, wa viwango vya chini. Sasa ni mwaka wa nafasi nyingine. Rehoboth. Ongea na watoto wetu, ongea na wazazi wetu, ongea na mshiriki mmoja mmoja, ongea na wageni waliokanyaga ibada ya leo, wajue kwamba huu ni mwaka wa Rehoboth, ni mwendo wa nafasi nyingine. Na kila mmoja akiondoka hapa aseme, ninaiona nafasi nyingine ya amani na kutokeza ambayo hakuna mtu atakayeigombania. Huu ni mwaka wa Rehoboth, the year that nobody, hamna mtu wa kushindana na baraka zetu. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen.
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 Si usimame sasa. Hivi kweli utakaa magotini hivyo na usiondoke na nafasi nyingine? Hebu mshike jirani uliyesimama naye karibu, mwambie Rehoboth. Anza na mimi mzee, mkono ukiwa mpya kabisa. Rehoboth, hata mimi ninataka nafasi nyingine.
Rehoboth.
Yaani mwambie tu Rehoboth. Wewe una maneno mengi, unamwambia tu Rehoboth.
Rehoboth.
Jamani, Bwana awa Rehoboth, awape nafasi nyingine, hakuna wa kuigombania, in the name of Jesus. Tukakae pale tukiwa na matumaini hayo, kila mmoja sasa akaketi. Nimekombolewa na Yesu na sasa nimefurahi kwa bei ya mauti yake, mimi ni mtoto wake, kombolewa lewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa.
Na sasa nimefurahi.
Ah, mimi mwana wake kweli, kombolewa, kombolewa. Yes, na kombolewa ya Yesu, kombolewa. Ah, mimi wake kweli. Yaani mwenzenu ni Rehoboth, nimepata marehoboth and I am relaxed, nina amani, maana hiyo nafasi nimeipata kwa jina la Yesu. Na kuombea na wewe usitembee kinyonge, wakikutishia waambie Rehoboth in Jesus name. Ni nafasi nyingine tena katika Bwana, na Mungu wetu atupatie hiyo. Elder, this is just the first session.
Amen.
The half have never been told. Bado nusu haijatangazwa. Usiondoke, usibanduke. Kula raha miguuni pa Yesu. Hata usiku huu hautatosha, maana Bwana anayo mengi ya kutuambia. Bwana awabariki sana.
Amen. Amen. Jamani, hotuba ya ufunguzi imekwisha.